Lazizi.
Eh, mambo vipi? Nakupenda sana Hadija wangu.
Nakupenda pia Lazizi wangu.
Sikuwahi kujua kama wadada kwa majina ya Hadija wanajua mapenzi kiasi hichi.
Haya jamani. Kumbe ulikuwa uamini.
Yaani hapa najiona nipo dunia nyingine mama.
Ha?
Kweli kabisa, hakika.
Usiniambie.
Hakika ninakwambia.
Nikuulize kitu mpenzi.
Yaani ngoja kwanza nikupe kwa ushahidi kabisa. Hakika ninakuapia mama, nimekufia.
Eh?
Karibu yako nasinzia. Siendelei kwanza, nikiendelea kichwa kitakuwa kikubwa. Niulize hicho kitu.
Kwa mfano, yaani ikitokea mmoja wetu amekufa kati yetu. Au labda wewe umetangulia.
Kwa mfano mimi nimetangulia, utafanyaje?
Yaani nitakuwa nitakosa raha. Yaani nakwambia, yaani sitakula maisha yangu yote. Nitakuwa nahuzunika kila muda, nitakuwa nakuwaza wewe. Yaani mimi hata sijui hiyo siku itakuwaje jamani, kwa sababu nakupenda sana. Na hamna mtu kama wewe niliyemweka moyoni.
Yaani baby, mimi niwe mkweli kabisa. Kweli kabisa, ukifa wewe utakosa raha. Utakosa raha. Lakini nikisema si nitakula, nitakuwa nakudanganya. Yaani acha niwe mkweli tu. Yaani nitakula, nitashiba, alafu nakaa sehemu nakuwa naimba. Kula nimekula lakini sina raha. Kula nimekula lakini sina raha. Namkumbuka Hadija wangu. Usikasirike sasa. Yaani kula nakula. Nakunywa kweli nitakunywa. Yaani nakunywa vizuri kabisa. Lakini nakuwa naimba kale kawimbo. Kunywa nimekunywa lakini sina raha.
Hiyo siku unanizika. Unakula kabisa kabisa?
Eh, mama, mimi siwezi kukudanganya. Sasa yaani unajua sitaki kukudanganya kwa sababu yaani mimi sitaki niache kwenda mbinguni kwa dhambi ndogo ndogo. Yaani kukudanganya tu mama, kwa dhambi kama kaka ninyime nisiende mbinguni.
No, kumbe.
Ah, baby wewe, mama wewe. Mbona unapendeza mama? Nakwambia tu ukweli lakini usinune mama. Ngoja nibaki na Usinune, utazoea.
Endelea kula basi.
Usinune, utazoea.
Kwenye kufa kuna kuzoea.